Baada ya kuwa umebaini kama tayari uko na virusi vya ukimwi, jamii ilikuwa inakutazama vipi? Jamii ilikuwa inakuchukuliaje?
Wakati huo napima, kwanza elimu hazikuwepo. Mi nilijua kwa sababu nilipima siku ile na usiku huo nitakuwa nimefariki. Kwa sababu baada ya kutoka kupokea majibu nilikimbia nyumbani, nikafika namuita kijana wangu, nikachukua hati ya nyumba nikampa, kamuelezea kwamba kama nitafariki usiku maiti yangu aweke chumba walichomweka baba yake. Kwa hiyo nilikuwa nimekata tamaa kwa sababu elimu nilikuwa sina. Lakini baada ya elimu na watu wa manispaa walitushika, kwa sababu kipindi hicho walikuwa wanajali sana kitu kama hiki. Yaani walitushika sana, waliendelea kututafutia wafadhili mbalimbali, yani wahisani hao ambao ni mashirika ya binafsi ambayo sio ya kiserikali, wakaendelea kutupatia elimu. Tukaendelea kuwa na viongozi watu wa manispaa popote tulipo wapo mpaka hapa tulipo. Lakini kwa kusema unyanyapaa, mimi ilifikia hatua fulani nilijipima kiatu nikiwa sokoni nauza nyanya. Wenzangu walimueleza yule chinga, kwa nini umempa huyu mama hiki kiatu kajipima? Kama kaacha maji maji yake kwenye kiatu hicho. Kwa hiyo kipindi kile, yani mimi kilichosababisha mimi niweze kuishi, nilijipa kwamba kwa sababu mimi nina macho ya kuona, niwe kiziwi, niwe kipofu kwa imani, niwe kiziwi kwa imani, ili yale yote yanayoongelewa nisiyasikie, niweze kuishi, nilee watoto. Lakini changamoto niliyokuwa nayo, hata nyanya watu walikuwa wanunui, nilikuwa natumia kuwabembeleza, hatimaye wakanizoea, maisha yakaendelea mpaka nilivyopata dawa mwaka 2005 mwezi wa 9.